Wagwan Cukie.
Freshers, niko salama kabisa.
Uko salama? Kwani unajiita Cukie? Yani with all the names kwenye hii dunia, eti mtu akaamua kujiita Cukie. Zero unakubali, sema wewe pia ulijiita Zero, namna hamna, wote ni bure. Wewe ulijiita Cukie.
Cukie ni jina ambalo nilipewa na marehemu bibi yangu.
Okay.
Na siku ambayo nilipata hilo jina nakumbuka mimi nimeanza kwanza kufanya production nikiwa shuleni.
Nice.
Nakumbuka kuna siku nimekesha na natafuta sign tune. Nimekesha mpaka asubuhi. Sasa alikuwa ananisumbua sana akiwa anafungua fungua mlango. Kwa hiyo alikuwa ananikwaza zile kelele zinaingia kwenye mic. Sasa bibi yangu mimi alikuwa anapenda sana kunikumbusha wakati wa kwenda shuleni. Cukie sisi, mimi ni Muhehe. Kwa Kihehe ni kwamba mtu anakuambia kumekucha.
Ah, Cukie ni kumekucha.
Kumekucha. Kwa akaja akaniambia bwana kumekucha. Sasa alivyoitamka, yeah, mimi nimeswagalize tu ya.
Lakini sidhani kama inaandikwa Cukie hiyo unaoiandika wewe. Wewe kwako ni cookie ya biskuti, si ndio? Okay.
Kwa alivyokuja kuniambia kama kumekucha, jinsi alivyoitamka ikuja imekaa sana kwenye beat, mimi nikasema hii naondoka nayo.
Ukaamua uende nayo.
Basi naye akawa ananitania Cukie Cukie, na mimi nikaona sio mbaya.
Oh yeah.
Yeah.
Dadi ikaingiaje?
Dadi sasa hiyo ni wasanii tu wenyewe. Yeah.
Yani walikuwa wakija wanakuita Cukie Dady.
Dadi, yeah.
Wasanii wa siku hizi very weird. Okay. Karibu sana kwenye show bana.
Shukrani sana.
Nice. Najua umefanya kazi nyingi sana, projects tofauti tofauti. Kwa mtu ambaye ndo anakusikiliza leo kwenye Bongo Flava, mwambie wewe ni nani?
Majina halisi naitwa Lois, jina la kazi naitwa Cukie Dady.
Oh yeah.
Yeah.
Umetoka wapi?
Mimi nimetoka Mbeya, nimezaliwa Mbeya, nimesoma Mbeya. Yeah.
Okay, Dar es Salaam ikawaje mpaka tumeingia kwenye mziki?
Sasa Dar es Salaam kilichonileta ni muziki huu kwa sababu nilianza kufanya Mbeya kule, lakini kuna msanii alipendaga sana mimi nikiwa nafanya kazi kule. Kwa hiyo akawa ameniomba nije nimfanye kwa sababu alikuwa ameshafungua studio huko. Kwa akaniomba nije Dar kwa ajili ya kufanya kazi.
Ni msanii gani?
Ni Matan.
Matan.
Yeah.
Ah, Matan nahisi nimeshawahi kumsikia.
Yeah.
Kwa ndo mkaconnect ukaja kwanza kufanya mziki hapa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Ehe, msanii wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ni mkubwa hata wewe mwenyewe ulishtuka kufanya naye kazi, alikuwa ni nani na ilikuwaje? Najua umeshafanya na wengi, umefanya Marioo, Country Boy, Alikiba obviously, lakini yule wa kwanza ambaye ndo alikuwa wa kwanza na ni mkubwa ukafanya naye ikakushtua.
Labda Kusa kwa sababu kanikuta kwenye level ambayo ni ngumu kuamini kama na kitu kizuri. Kusa kidogo ndo alinishtua kwa sababu kanikuta kwenye level ambayo nishazoea kufanya kazi na wasanii wadogo wadogo. Yeah.
Ndo mkatengeneza I Wish.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Mlitegemea I Wish ingekuwa kubwa vile?
Hapana, kwa sababu huu ni wimbo ambao tumefanya ndani ya lisaa nadhani. Kila kitu kimeisha, kila yani mpaka kupandisha mpaka artwork, kila kitu.
Ndani ya lisali moja. Kwa nini mlifanya hivyo haraka hivyo?
Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni birthday kama Manono, akaniambia bwana inabidi tufanye wimbo afu ambao unatakiwa utoke sasa hivi. Yaani kila kitu kishaandaliwa. Kwa akaniambia, kwa akanipa kazi ya kutengeneza aina gani ya muziki ambao unaweza ukafanya vizuri. Yeah.
Production inalipa?
Yeah, sana.
Sana.
Sana. Yeah.
Kwa sasa kwenye production kama ya I Wish, hela yake umepatia wapi? Yaani ilikuwaje? Mlisaini mikataba au nini au ilikuwaje?
Sasa mimi kwa Kusa kidogo tunaishi tofauti na ninavyofanya na wasanii wengine. Mimi Kusa kwa kazi ambazo nafanya naye nyingi huwa ananipa percent, lakini yale maisha ya kawaida tunaendelea kuzingatiana kama kawaida. Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini wasanii wengine malipo yako yani inakuwaje? Unalipwa tu hela ya kazi yako imemalizika, unalipwa, una sign mikataba ya kwamba utakuwa unapokea baadhi ya mapato au inakuwa
Yeah. Huwa anasaini mkataba. Yeah.
aha, lakini pia unalipwa na hela.
Yeah.
Okay. Muda sio mrefu sana ilitokea issue ya Away ya Marioo, si ndio?
Yeah, yeah.
Na hapa hapa kwenye Bongo Flava nilizungumzia.
Yeah.
Tukazungumzia kwamba kwenye Away ya Marioo wewe ukasema umefanya mixing and mastering, si ndio?
Yeah, yeah.
Lakini at the same time Mix Killer alisema amefanya. Who did it? Yaani na kwa nini hivyo?
Okay.
Kwa nilivyokusikia ulisema kwamba labda Mix Killer kwa sababu anafanya kazi na Harmonize nyingi, inawezekana amejichanganya. Yaani mtu unajichanganyaje hicho kitu?
Kama nilivyokuwa nimesema, kwa sababu siku hiyo nadhani nilikuwa nimefanya kama nyimbo mbili hivi. Kwa sababu kuna nyimbo moja ambayo mimi nilikuwa nimefanya final tu. Alafu kuna nyimbo ya pili ambayo ndio ile Away ambayo nilikuwa nimefanya kila kitu.
Yeah.
Mixing ya vocal, mastering, kila kitu.
Yeah.
Ina maana nilikuwa nimepewa vocal cover.
Nakumbuka hata siku hiyo Marioo kanipigia, mimi naenda kwa Marioo, Mixing Killer ndo anatoka kupeleka ile kazi ya pili ambayo ika mix vocal ya Harmonize.
Okay, kwa ame mix naye pia kwenye Away.
So Away sasa hivi.
Ehe.
Ni nyimbo ya, na maana siku hizi zilifanyika nyimbo kama mbili.
Aha. Kwa hiyo alichanganya akahisi.
Alichanganya.
Mmewahi kuongea, mmekutana?
Sana tu sana.
Na mlijua kwamba baada ya pale ulimwambiana kwamba amechanganya?
Tushajua.
Okay.
Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka ikawa vile ilivyoenda?
Sijajua mambo saizi mengi sana. Mtu kujichanganya dakika chache tu. Yeah.
Sio story ya kwanza ambao watu wamejichanganya na wewe. Same as for Mac Voice, alitoa hadi sign yako. Yaani ile ilitokeaje?
Sasa ule alipanga kabisa kuchanganya. Unajua kuna mtu anachanganya kama bahati mbaya, lakini yani ule aliamua tu kuzingua.
Ilikuwaje?
Nakumbuka nimemfanyia wimbo. Nimemfanyia wimbo akaenda bosi wake akaupenda. Baadaye akarudi akasema bwana bosi kaupenda sana, lakini kasema inabidi nifanye na msanii wako kwa sababu kipindi hicho mimi nipo karibu sana na Kusa. Kwa hiyo Kusa ndo inabidi ndo afanye hiyo nanilia. Kwa hiyo ikabidi tena mimi nitoke na ule wimbo nikamrekodi nani?
Kusa.
Kusa. Nikaenda nikamrekodi fresh nikawatumia ofisini kwao. Noma mwanangu, basi fanya final tuma tuachie. Kipindi hicho walikuwa bado alikuwa anafanya kazi na Liza nadhani. Akaomba data kwa ajili ya kufanya final. Na mimi nishazoea. Unajua mimi toka naanza production huwa nafanyaga final mwenyewe. Lakini kwa sababu wao walikuwa tayari wana utaratibu wa namna hiyo, mimi nikaona sio mbaya kuwapa data. Nikawapa data, akapeleka kwa Liza. Kupeleka kwa Liza akasema, bwana wananizingua, basi maliza mwenyewe. Fresh, mimi nikaimaliza ule wimbo nikatuma. Nakuta wimbo unaachiwa, sign yangu imetolewa. Kwa sababu unajua ukimpa mtu unampa ile vocal, beat, kwa hiyo ni rahisi kutoa hata ile sign tune. Kwa sababu mimi huwa yeah.
Kama mtu akitaka, yes.
Nikakuta wimbo umetolewa bila sign tune. Kumpigia, bwana sisi unajua huwa tunafanya kazi na producer wetu kwa namna gani, maelezo ambayo hajanyoka. Ile kama imenikwaza kwa sababu nimetumia muda wangu mwingi sana kwenda kumrekodi msanii wangu. Kwenda huenda pengine alikubali collab kwa sababu ya mimi ambaye ndo nimefanya production.
Yeah.
Kwa hiyo imenikata sana ile. Tumeenda nikaona bado tena anaendelea kunizungumzia vibaya kwamba mimi nang'ang'ania kazi ya watu. Kwa hiyo kile ndio kama imenikwaza. Unajua baada ya pale mimi nilikuwa nimeacha kabisa ile bwana, mimi sitaizungumzia tena. Kama amenifanyia hivyo basi sawa.
Ni sawa.
Lakini kilichonikwaza zaidi bado wakawa nafanya interview kwamba mimi nang'ang'ania kazi ya producer wako. Hicho kitu kilinikwaza sana.
Na nilikuwa ni kazi. Kwa nini waliamua sasa kufanya hivyo?
Hayo sijawahi kujua mpaka leo.
Do, pole sana. Ndio industry yetu. Welcome to the industry.
Yeah.
Ulikuja mwaka gani?
Yeah. Da.
Yani kwenye kuingia muziki serious.
Nadhani 19. Yeah.
2019, bado na time vizuri.
Yeah.
Kufanya production kibongobongo inalipa sana? Umesema. Umetoka kuzungumza hapa kwamba inalipa, na ukasema sana.
Binafsi labda mimi naweza nikasema hivi.
Pesa kubwa kabisa umewahi kulipa kwenye production ni kama shilingi ngapi?
Milioni 5 nadhani.
Milioni 5.
Yeah.
Okay, ambapo ulifanya nini na nini na nini kwenye hiyo production yake? Ulitengeneza wimbo, ukafanya mixing, mastering na vyote au?
Na nilifanya tu ni mixing, ila tu boss wangu alifurahi akamwona mimi nifurahi. Siku nilifanya ni mixing ya wimbo wa Marioo DX. Yeah.
Na DX ilishoot. Na kwa Marioo ndo alikupa ile hela. Okay. Combination yako na Marioo mpaka sasa hivi ipo na Kusa bado mna hiyo hiyo same relationship kama mwanzoni?
Sana sana sana.
Ni wasanii wa aina gani ukifanya nao muziki?
Wana upendo, wanathamini kila kitu ambacho kina uhitaji. Yeah.
Okay, nice, nice. Ladipo ulikuwa session naye vipi?
Yeah.
Au ile ilikuwa ni part ya ngoma ya Marioo?
Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa mimi ni mmoja kati ya maproducer ambaye nime mix nyimbo nyingi sana kwenye album ya Marioo. Kwa hiyo naweza nikasema mimi nimesimamia album ya Marioo kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa nahusika kurekodi wasanii ambao nafanya nao collab na kufanya mixing.
Yeah.
Kwa ndo pale connection na Ladipoe ilipotokea.
Yeah.
Hamkuwahi kutengeneza muziki wenyewe?
Tuna mawasiliano na kuna ngoma tumefanya lakini nadhani zitaachiwa. Yeah.
Msanii mwingine wa nje ambaye umewahi kupata nafasi ya kufanya naye au kujaribu?
Nje ya Tanzania. Hata Kenya fresh.
Hata Kenya, si nje ya Tanzania.
Wengi sana. Wengi sana. Nigeria, nadhani ni wa Marvin Saint nani? John Drille.
John Drille.
Yeah.
Umefanya naye kazi.
Yeah.
Nice.
Kenya hao ndo sana sana.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Cukie Dady producer, amefanya production ya ngoma nyingi sana kali. Siwezi ya Marioo, si ndio?
Yeah.
Ile ngoma Marioo na Country Boy inaitwa nini?
Poa.
Poa, amefanya Cukie Dady, obviously ngoma ya Alikiba ambayo umeisikiliza hapa.
Yeah.
So amejihusisha kwenye kazi nyingi sana. Ndoto ni ipi Cukie Dady sasa hivi? Yani what's the dream?
Mimi ndoto yangu natamani nije kidogo hata nimfanyie msanii mdogo ngoma ikaenda zaidi ya msanii mkubwa aliyewahi kufanya ngoma ikaenda. Yeah.
Okay. That's nice. Hiyo inawezekanika haraka zaidi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Oh yeah, all the best bana.
Shukrani sana.
Mitandaoni tunakupata kama
This is Cukie. Kila sehemu, yeah.
This is Cukie. Okay, so ukiingia kwenye mitandao mtafute This is Cukie. Umeanza kuachia projects zako mwenyewe?
Yeah.
Kwa sababu gani umeamua kufanya hivyo?
Sababu ya kwanza ni ilikuwa ni siku ya kumbukizi yangu ya kuzaliwa, birthday. Kwa hiyo nikaona sio mbaya hata nikiachia ngoma. Yeah. Lakini sababu ya pili ni kipo ndani ya kali yangu, kwa hiyo ninaweza nikafanya vyovyote ninavyoweza. Yeah.
Ila wewe hauimbi, wanaimba wasanii wengine.
Hapana. Yeah.
Wao mna makubaliano yanakaaje?
Kama tunavyokubaliana kwa project zao na kwangu ni hivyo, nawapa percent.
Ah, okay.
Yeah.
Nice sana. Tutaanza kutasikiliza some of your works, ndio?
Shukrani.
Oh yeah.